Waislamu wengi hawana ufahamu ya kwamba kama ambavyo kuna sadaqatun jariya, kadhalika kuna kitu kinachoitwa sayiatun jariya au sayiatun jariya. Kuna madhambi nayo kadhalika ambayo, au kuna makosa ambayo madhambi yake yanaendelea, kama ambavyo kuna mema ambayo thawabu zake au thawabu zake zinaendelea, kadhalika kuna makosa ambayo madhambi ya makosa hayo yanaendelea hata baada ya Muislamu kuondoka duniani. Anaandikiwa wa huwa qad mat, akiwa kule katika barzakhi, yale madhambi anafikishiwa huko aliko, anaongezewa na anaongezewa na inaendelea kuongezeka ila qiyami saa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusisahau upande huu mwingine wa pili, kwamba kadhalika kuna makosa, kuna mambo ambayo madhambi yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni madhambi ya kuendelea hata baada ya mwanadamu kuondoka duniani. Naam, kuna madhambi mengine ambayo yanamalizika. Idha mata ibnu Adam inqata'at adh-dhunub wa inqata'at al-atham, lakini mengine yanaendelea. Mmoja wapo wa madhambi sampuli hii ni ta'limu ad-dalal, ni kufundisha upotofu, kufundisha jambo lolote la makosa. Yule unayemfundisha akiwa ni mwanafunzi mwema akayasoma na kuyatekeleza yale aliyofunzwa, basi madhambi yake na wewe kadhalika unashirikiana naye. Sasa kila ambacho umemfundisha yule uliyempotosha akaanza kutekeleza, na wewe unapata share. Akiendelea kutekeleza, na wewe unapata share. Kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi rawahu Muslim fi sahihi, man daa wa man daa ila dalala, na yule ambaye atawalingania watu awafundishe watu mambo ya upotofu, fa alayhi min alithmi, mtu huyo atabeba madhambi, mithlu athami man amila, mfano wa madhambi wa wale, mfano wa madhambi ya wale ambao wameitwa katika ule upotofu na wakatekeleza. La yunqisu min athamihim shay'an, wale watakaotekeleza hawatapunguziwa madhambi yao kwa kuwa wametekeleza, kwa sababu wao wamepotezwa na mtu ambaye amekuja akawaonesha upotofu. Kwa hivyo na wao watapewa madhambi nusu au watapunguziwa? La, Mtume alayhi salatu wasalam anasema wote watapata madhambi sawa. Mithlu athami man amil, mfano wa madhambi wa yule ambaye atakayetekeleza. Kwa hivyo yule ambaye amefundishwa upotofu, na wewe kadhalika unaandikiwa madhambi ya upotofu kwa yule uliyemfundisha. Na taalimu ya upotofu inakuja kwa sampuli mbalimbali na namna mbalimbali. Ukamfundisha mwanadamu ilmu ya uchawi, mambo ya uganga, mambo ya kisihri, mambo ya sha'wadha, mambo ya kishetani na majini. Watu wanafundishana leo, mwalimu humfundisha mwanafunzi, baba akamfundisha mwanawe. Kwa hivyo yule aliyefunzwa na yule aliyefunzwa ana madhambi, lakini yule mwalimu aliyefundisha amempa mwanafunzi wake sayiatun jaria, dhambi la kuendelea, kiasi kwamba atakapoondoka duniani madhambi ya yule mwanafunzi, kila uchawi anaofanya, kila uganga anaotekeleza, na yule mwalimu wake naye anapata share. Hivyo hivyo ila qiyam saa. Kule kuna wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa sadaqatun jariya, anawapa hasanatun jariya. Yule amejenga msikiti, huyo amefundisha ilmu, yule akawa na mtoto mwema yuamwombea dua, na yule mwingine ametengeneza mto wa maji, watu wananufaika, na hawa wengine wanaanza wanaendelea Kurundika madhambi na madhambi ila qiyam saa. Kadhalika kufundisha upotofu mbali na sihri na mbali na mambo ya uchawi, ukamfundisha mtu jambo lolote ambalo alikuwa nyuma halijui la upotofu. Hata ukamfundisha mwanadamu namna ya kuvuta sigara, ukamchukua kijana wa watu wa Kiislamu, wewe ni mvutaji sigara, wewe umebobea katika ilmu ya kuvuta sigara, unaivuta mpaka umekuwa mwalimu, unaitoa puani na unamuonesha design ya kila namna, namna inavyoshikwa, namna inavyovutwa na namna ya zile pumzi zinavyotolewa na ule moshi unavyotoka. Ukamfundisha, ukamwambia mwanzo mwanzo utakohoa, lakini stahimili hivyo hivyo, alafu sigara ishike hivi na sigara ishike vile. Ukamfundisha sayyi'a wa huwa la ya'lam bihadhihi sayyi'a. Ukamfundisha zina wa huwa la ya'rif kayfa yata'amal ma'a zina, wewe ukamfundisha njia na barabara za uzinifu, ukamfundisha uchafu, ukamfundisha mambo mabaya, ukamwambia wewe hujawahi maisha yako kwenda klabu, twende nikakupeleke klabu. Ukawa wewe ni mwalimu wa kwanza, ukampeleka Muislamu huyo ukamtia klabu. Hajui maana ya klabu wala babake klabu wala alileta klabu wala hajui klabu ziko wapi. Ukamshika mkono ukampeleka ndani ya klabu na ukamfundisha kule ndani watu wanafanyaje na wakitoka pale watu wanakwenda kufanya nini. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa mwongozo huu mzito. Waman daa ila dalala fa alayhi min al-ithmi mithlu athami man amil. Atakayemfundisha mwanadamu upotofu ajue kwamba madhambi ya wale watakaotekeleza ule upotofu na yeye share zao anazo, bila ya kupunguziwa wale wanaofanya wala kupunguza huyu mwalimu aliyefundisha.